Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Novemba 27 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa za kifo cha Dr. Ndugulile zimetangazwa na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson. Kufuatia kifo hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, "Nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika kilichotokea leo. Ninatoa salamu za pole kwa familia, Spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wabunge wa Bunge pamoja na wananchi wa Kigamboni na Watanzania wote kwa ujumla." Marehemu Dr. Faustin Ndugulile aliwahi kuwa waziri wa mawasiliano 2020 2021 na amekuwa mbunge wa muda mrefu wa jimbo la Kigamboni toka mwaka 2010. Ikumbuke kuwa Faustin Ndugulile alizaliwa Machi 31, 1969 na amefariki Novemba 27 mwaka 2024. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Ikiwa leo ni siku ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa nchini, kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma juu ya kile kinachoendelea kwa baadhi ya majimbo ambapo uchaguzi unafanyika. Kupitia taarifa hiyo wameeleza kuwa mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitongoji cha Stendi kata ya Mkwese jimbo la Manyoni Mashariki, George Juma Mohamed ameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo Novemba 27 majira ya saa 7 usiku alipovamiwa nyumbani kwake. Hata hivyo, mwili wa marehemu upo hospitali ya wilaya ya Manyoni. Lakini pia taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zinaeleza kuwa katika jimbo la Tunduma pia kuna kiongozi amefariki ambaye yeye anafahamika kwa jina la Steven Chalamila ambaye naye alikuwa anagombea nyadhifa ya uwenyekiti wa kitongoji, ambapo taarifa zilizotoka ni kwamba amekutwa amekatwakatwa mapanga nyumbani kwake kabla ya mauti kumfika. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, amina. Lakini pia viongozi wameendelea kusisitiza umuhimu wa kufanya uchaguzi ili kuchagua viongozi wazuri katika serikali za mitaa. Hii ni Itigi TV, jina langu ni Ramadhani Juma.